Karibu Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi, nyumbani kwa faru weusi.
Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ni moja ya hifadhi 21 zilizoko chini ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA,
Na kwa upande wetu wa kaskazini ni moja ya hifadhi tano tulizo nazo.
na ilianzishwa rasmi mwaka 2008. Hifadhi hii ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya uhifadhi wa wanyama adimu wakiwepo faru na mbwa mwitu. Kimsingi utalii na uhifadhi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Ili uweze kuhifadhi lazima upate fedha. Fedha zinapatikana kupitia utalii, jambo ambalo linasaidia kwenda kufadhili jitihada mbalimbali za uhifadhi, ikiwepo ni maboresho ya ekolojia na kupatikana kwa mahitaji ya msingi ya wanyama kama maji na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi uhifadhi na utalii vinachangamana na huwezi kufanya kimoja ukaacha kingine. Maeneo mengi ambayo zamani unakuta hata jangili walikuwa wanakaa, zikiwekwa infrastructure za utalii kwa maana camp za wageni na shughuli za utalii, vile vile zinasaidia kuondoa moja kwa moja changamoto za ujangili. Kwa hiyo upo uhusiano mkubwa sana kati ya uhifadhi na utalii, jambo ambalo linasababisha haya mawili yaweze kwenda pamoja pasipo moja kuharibu lingine, ikifanyika vile ambavyo inatakiwa.
I'm Lutz from Germany, and I'm here with my wife and two friends. And of course, we are at Mkomazi National Park for observing wildlife.
My favorite is the giraffe. I like the color and I like the patterns. I like that for clothing as well. So as well the zebra, I like the color, I like the patterns, and both are very peaceful animals, eating green, looking at you when you stop with the car, and I love their behavior. When they go, they go like a queen.
Kwenye shughuli zetu za utalii, hifadhi hii tumeigawanya katika kanda tatu. Kanda ya magharibi, lakini tuna kanda ya kati na tuna kanda ya mashariki. Kwenye haya maeneo ya kanda kuna utalii tofauti tofauti ambao kila anayekuja kututembelea atatengeneza stori yake ya kusimulia. Na matukio ya wanyama yanatofautiana kulingana na kanda. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maeneo haya ya kanda pia kuna mtawanyiko wa vyakula tofauti tofauti, kuna mandhari tofauti tofauti. Kwa hivyo hata zile ofa au yale matukio ya wanyama watakayo kuofa wewe kama mtalii yanatofautiana pia.
Hifadhi hii ina miinuko mizuri kwa maana landscapes, lakini kuna wanyama aina mbalimbali wakiwepo wale tunaoita the big five ambao ni chui, simba, tembo, nyati pamoja na faru mwenyewe. Kuonekana kwa wanyama hao kunategemea idadi ambazo mtu anakaa. Akikaa zaidi ya siku mbili tatu, kunakuwa na nafasi kubwa za kuona wanyama hawa wote ambao wanafahamika kama big five.
Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi tumejinasibu kwamba hapa ndio nyumbani kwa faru weusi. Yaani hakika ukija Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi utaenjoy kuona zao la faru weusi. Yapo mazao kadhaa ya utalii ambayo tunaamini ukija kututembelea utafurahia kuona. Na kwa sababu hiyo upo utalii sasa wa kuona faru kwa kutumia gari za wazi. Lipo zao lingine la faru tunasema kuwapa majina faru. Yaani kuwapa majina faru ni wewe unaamua kutoa jina lako kwa faru.
Zawadi, Zawadi. Zawadi. Zawadi, Zawadi.
Unakuwa sehemu ya kumuhifadhi huyo faru uliyetoa jina lake. Unakuwa sehemu ya kumtembelea huyo faru kila wakati ili kujua maendeleo yake, maisha yake, ameongezeka kiasi gani, ametengeneza raha kiasi gani. Maana yake hawa wanyama kadri anavyokuwa na kadri unavyomtunza, basi anakuwa huru zaidi kuwa karibu na wewe, kufahamiana na wewe, kukupa ile nafasi ya kuendelea kumfahamu, tunasema kumobserve, kujua katika ukuaji wake anaona sababu ya kuendelea kuishi Mkomazi. Je, akiona wageni hajifichi? Anaenjoy kula vyakula vyake? Akiwa kwenye eneo la maji kwa mfano, akiona gari, akiona wanaotembea kwa miguu, anajificha? Anakuwa katika hali gani? Ana hasira au anakuwa na furaha? Sasa kadri utakavyomtembelea na kwa sababu umempa jina na umemzoesha kumuita, basi ataendelea kukupa ofa hizo ambazo tunaamini kila Mtanzania akija kutembea Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi akatumia hilo jina kumuita huyo faru, atampa ofa za kutosha. Lipo zao lingine la faru ambalo tunasema ni rhino tracking. Rhino tracking ni zao ambalo mtalii anakuja kutumia askari wetu, wanashuka wanatembea kwa miguu. Wanatembea kwa miguu kwa maana ya kufuatilia hizo nyendo za faru, na mara wanapowaona faru wako kwenye maeneo ya maji au wako kwenye maeneo ambayo wamepumzika, basi wanawapa ule umbali wa kutosha na kuendelea kuwaona wale faru na kupiga picha, kupata yale matukio muhimu ya picha. Hiyo ndio tunasema rhino tracking. Na ndio maana tunasema Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi hapa ndio nyumbani kwa faru weusi. Zao lingine ambalo tunaziuza Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ni kuona ndege. Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi tumebahatika kuwa na ndege tofauti tofauti. Tuna zaidi ya ndege aina 450. Tuna wageni wa ndege.
We are birders since years, and it's a wonderful park, so amazing landscape, this nice valley with the lakes and elephants and giraffes and everything that's running around here. And of course the vast amount of birds we can see here. And I'm just distracted by one of the birds. I have to take a photo of here. And you always have to look around and see what is going around you. This is my first place here in Tanzania.
It's a good experience. We like it.
I can say Mkomazi is a very good place for birding. Yeah, definitely.
Hifadhi ya Taifa Mkomazi ina ndege ambao wapo wako kwenye makundi. Ndege mmoja wapo ni bee eater. Ofa watakayokupa unapokuja kutalii Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ni kuwa karibu na wewe, kwa maana ya kulizunguka gari lako akiamini kwamba Wadudu wanapoliona gari lako pia nao wanapata nafasi ya kusogea kwenye gari. Kwa hiyo kwa sababu hiyo utapata ofa ya kuwa observe kwa ukaribu zaidi na kujua huyu ndege ana rangi ngapi, akiruka miguu anawekaje. Kwa hiyo hizo ndio ofa ambazo naamini ukija kutalii Hifadhi ya Taifa Mkomazi utazipata kwa uzuri kabisa. Tunaamini mgeni yote anayetutembelea Hifadhi ya Taifa Mkomazi akipiga kambi ya jumuiya au akipiga kambi hizi maalum ambazo tunasema za kipekee, atapata nafasi ya kujua kipekee maisha ya hawa wanyama wanaoishi kwenye Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Kwa mfano, kipindi ambacho ni usiku ni wakati ambao ni tulivu, mazingira yametulia, hakuna makelele kwa maana ya movement za magari, pengine watu, na wale wanyama ambao wanakuwa active mchana wanakuwa wamepumzika usiku. Kwa hiyo wale ambao wako active usiku sasa, kwa kuwa wewe umepiga kambi eneo la asili, una nafasi kubwa ya kusikia milio, utafutaji wao wa usiku, na wengine watasogea kwenye kambi yako kutaka kujua tunakuja kula hapa kuna kitu gani leo. Na kwa sababu hiyo wewe utapata nafasi ya kuwaona hao wanyama. Hilo ni zao ambalo kipekee Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi tunaliuza.
Naamini kabisa muda unavyozidi kwenda tutaendelea kupata wageni wengi. Ni swala la sisi sasa kama nchi kufanya maboresho ya vivutio vyetu tulivyonavyo, kufanya jitihada mbalimbali za kuboresha rasilimali tulizonazo, lakini vile vile miundombinu ambayo imejengwa kuweza kuimaintain ikakaa vema ili iendelee kupokea wageni wengi wanaokuja, ikiwa ni pamoja na maeneo ya kutolea huduma kwa wageni, viwanja vya ndege mbalimbali vilivyoboreshwa, ili sisi kama nchi tuendelee kupokea wageni wengi wanaokuja Tanzania.
Hifadhi yetu ya Taifa ya Mkomazi ina mtawanyiko wa wanyama karibu kila maeneo kulingana na mandhari jinsi ilivyokaa. Tuna bwawa linaitwa Dindila. Eneo hilo una nafasi ya kuona ndege tofauti tofauti, wale ambao wanapenda kuishi kwenye maji, wakiwemo bata, lakini wakiwemo ndege wadogo, wakiwemo ndege wakubwa.
It's a beautiful landscape. It's what we call in Europe paradise. It's something like paradise when you look around, not only the animals, the trees, everything that is blooming or is starting to bloom. I'm enjoying it at all. It's good to be here.
Not to forget about the lion. We already saw a lion.
A lioness.
A lioness.
We saw a lioness and yeah, it's great. So just come over and make your own experience.
Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwakaribisha Watanzania wote, watu wote wanaotoka nchi za Afrika Mashariki na wale wanaotoka nje ya ukanda huu wa Afrika Mashariki kuja kuitembelea Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi.